Kweli ukweli, tukisema ukweli, Kitendawili kuna kitu amefanya dunia hii, hata kitu kidogo. Mimi nimekuja hapa, tumejenga shule pamoja na nyinyi, si ni kweli? Si tumejenga shule pamoja? Si tumejenga hii barabara na nyinyi, na stima na maji. Hata hii factory ya hapa Enosaen, hiyo factory si mimi ndio nimeenda kutafuta mpaka tukaweka hapa. Nimeambiwa ya kwamba iko na matatizo. Hiyo matatizo mimi nitakuja kunyorosha. Aidha hawa watu watafute mashine kubwa ambayo itashaga hii miwa yetu kwa haraka, ama nitapatiana leseni nyingine, tuwe na mashine nyingine ambayo itasaidiana na hiyo. Hii miwa yetu yote lazima kwa ikishinda sana 20 months, lakini hiyo ya 40 months, 50 months hapana. Ama namna gani? Tunaelewana? Eh? So hiyo kazi kwa sababu mimi ndio nilianzisha, nitakuja kunyorosha mpaka iwe sawa sawa. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa nyumbani, kweli Kitendawili akipata kura hapa, si itakuwa ni dhambi? Hajafanya kitu chochote, hata sadaka peke yake kanisani hajalete. Kuna kanisa Kitendawili amelete sadaka hapa? Eh? Jameni. Na mimi nataka niwaulize nyinyi, si nyinyi ni Wakristo? Si Biblia inasema na mtu asipofanya kazi asile? Sasa mnataka hii mtu akule ya nani na hajafanya kazi? Ama jameni, kweli tukisema ukweli, hata Bishop Konjela yuko hapa, anajua neno ya Mungu inasema mtu asipofanya kazi asikule kitu, na kama ingekuwa hapa angesema asipigiwe kura. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Watu wa nyumbani tutatembea pamoja. Jameni, mtanifunika na kura zenu hapa nipate kura 100% kwanza ya nyumbani. Hebu nione kura ya Kilgoris, nione kura ya Narok. Eh? Tutaanza hapa, si unajua Biblia inasema unaanza na Jerusalem. Si hapa ndio Jerusalem? Ama namna gani? Mtaanza na mimi hapa nyumbani. Huyu ndugu yangu Ololtua mtanipatia awe ndio mtu ya kutuma dunia hii, kazi hii ya hapa ifanyike kwa haraka. Huyu Ololtua anatosha. Huyu mtu ya Elgishili kama mimi ndio nimsukume kabisa, ndio kazi ya hapa itembee haraka. Mtanipatia huyu jamaa? Jameni, tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu, wapi kura ya Ololtua hapa nione? Eh? Sasa alafu jambo la pili, naomba kura ya ndugu yangu Patrick Ole Ntutu. Huyu Patrick Ole Ntutu ni mtu muungwana, na mimi nitashika yeye mkono mpaka tubadilishe hii Narok kwa mambo ya maendeleo, na hii Narok iwe ni county number 1 kwa Kenya mzima. Mtanipatia huyu jamaa? Na mnajua huyu senator wetu ambaye, huyu governor wetu ambaye atakuwa senator, ameweka amani Narok County. Ameunganisha watu wote wa Narok County. Ni kweli ama si kweli? Ameunganisha jamii ndogo na jamii kubwa na wale wote wa katikati. Na sasa atafundisha huyu ndugu yangu Mheshimiwa Ole Ntutu, si ndio? Na tutembee pamoja, ama mnasemaje jameni? Na huyu Mama Tongei, mtapatia Mama Tongei jambeni, namuombea kura Mama Tongei. Eh? Namuombea kura Mama Tongei kwa unyenyekevu, mtampatia huyu mama atusaidie na mpango ya kina mama. Si atafundishwa na huyu mama Soipan Tuya? Na huyo Soipan Tuya tutapanga na yeye na serikali huko mbele. Si namna hiyo? Tukubali, msikubali tupiganishwe. Tunataka tuwe wamoja. Tunaelewana? Okose biikab Kajomi yu. Kimi kibagenge. Okona kurayat. Asomchini chichi kile Ololtua jameni leye. Okochini Ololtua ini. Ak Ole Ntutu. Ang chichi kile Tunai ni Tangos. Chichi kile Tunai ni Tangos ni okochini. Eh? Ang kwonyi kile ine Rebecca. Okochini. Nawaomba kwa unyenyekevu jameni, watu wa hapa Kilgoris. Naomba watu wa hapa Uasin Gishu. Tutatembea pamoja jameni. Mimi nawapenda sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana na tunawapenda. Thank you very much.